Sasa ile inatakiwa liangaliwe sana wazazi na watoto wenyewe watanabahi. Iliyo sawa sawa kwa watoto ambao hawajafikia baligh na wale waliobalighi kidogo, wasiwe na simu, wajiepushe na mambo ya simu kabisa wakitaka elimu. Bali hata kwa hawa watu wazima hawa, kama mtu bado asoma sasa, basi anunue japo ile simu ya tochi tu kwa ajili ya kupiga simu na kupokea. Smartphone ni kifo hakika kabisa. Smartphone ni kifo hata kwa mtu mzima, sikwambii kwa watoto wadogo. Ikiwa wewe wataka kusoma, wataka elimu, jiepushe kabisa na mambo ya mitandao ya kijamii hiyo kabisa, jiweke mbali nayo. Ni katika vitu vinavyopunguza maarifa na ufikiriaji kwa kiwango cha juu kabisa kwa watu wanaanza sasa kusoma, ni vitu hatari. Sijui huko mashuleni kama wanafunzi wa form 1, form 4 mpaka form 4, form 5 na form 6 wanaruhusiwa kuwa na smartphone wakawa wako nazo wenyewe, sijui wanaruhusiwa. Kwa nini hawaruhusu? Kwa nini hawaruhusu? Na huko kuna elimu nyingi sana huko, athari yake ni mbaya sana. Sasa kwa watoto wasiruhusiwe kukamata hivi vitu. Mtoto akishaanza kuingia kwenye kucheza games na nini zile, kwenda katika vibanda kwenda kucheza nini, ha? PS au kucheza shatranj, kucheza bao, ni vitu vinafyonza akili yako. Ile akili inafyonzwa mpaka unakuwa kama taira. Wewe na mtu anayekula mirungi mweza kufanana, ni zile akili zenu zapungua tu, zapungua. Ule uwezo wako wa kutafakari wote umeweka kwenye mchezo, kwamba nitampa hapa, nitampa hii, nitakwenda kingi. Ndio mawazo yako yako hivi. Kwa hiyo katika vitu vyenye kupunguza uwezo kwa kiasi kikubwa kabisa, moja katika hivyo ni masala ya watu kuingia katika uraibu na michezo fulani inakuwa ndio uraibu. Sasa nawaambia nyinyi watoto nyinyi, kama wataka elimu, achana na vitu hivyo kabisa, na mambo ya kufuatilia musalsalati na mafilamu mbalimbali, achana navyo vitu hivyo kama ikiwa wataka kusoma.
Kaa faragha na ilmu, yani ni kipindi muhimu sana katika umri wako, na hii ni nasaha kwa kila anayeanza sasa kusoma, aachane na vitu hivyo, hata kama akiwa ni mtu mzima. Tafuta mahali, weka smartphone yako, basi baki na kisimu chako kile cha 30,000 cha 25,000 cha tochi, hicho hicho kitakusaidia. Utakupiga, akipigia umepata, anakupata na yeye umpigia hivyo hivyo kwa haja na dharura fulani. Lakini ukishafungua mlango huo, kama kuna watoto hapa wana mchezo huu, basi ujue kwamba wanajifungia milango ya elimu. Hivyo vitu haviendani kabisa.